Hivi karibuni mwigizaji na msanii ambaye ana vituko vingi kunako kwenye game ya Bongo Flava pamoja na game ya Bongo Movie, Mashalove TZ alitujuza kuwa anaelekea huko Uturuki kufanya surgery au upasuaji wa matiti yake ili kuyaweka sawa na kuyarudisha kwenye hali yake ya udogo. Ikumbukwe Mashalove matiti yake ni makubwa sana. Sasa akiwa huko kuna vimbwanga vingi ambavyo amekuwa akivifanya. Hivi juzi kati pia kuna picha pamoja na videos ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Mashalove akifanya vituko barabarani na watu kumchukulia kama chizi. Lakini kwa upande wa nchini Tanzania, Mashalove tunamfahamu vizuri, yuko freshi, sema tu ni vituko vyake ambavyo anavifanya. Lakini kwa mambo ambayo aliyafanya huko Uturuki, watu walionekana kumshangaa sana na kumchukulia kama ni chizi. Sasa akiwa huko ameendelea kutujuza pia mambo mengi ambayo yanaendelea, na jana alitujuza kuwa anaelekea kwenye chumba cha upasuaji kwa ajili ya kupunguza matiti hayo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ambayo akiwa na daktari, afu akaandika caption ilikuwa ikisomeka: Watanzania, mimi ni raia wenu Mashalove TZ. Leo ndio naingia kwenye surgery na kata maziwa, natengeneza shepu na urefu pia. Hivyo mkiwa kama Watanzania wenzangu, naomba dua zenu please. Usiku wa leo ndio bosi wangu Esther Dalali ananiacha hospitali ya Uturuki. Alafu akashuka chini kidogo akaendelea kwa kuandika, jamani naumbwa upya mimi. Lakini hapo chini akaibuka msanii wa Bongo Flava Shilole, yeye akakomenti kwenye posti hiyo na akaandika, please mdogo wangu usifanye hizo mambo, alafu akaweka emoji za kulia. Shilole yeye alikomenti hivyo. Lakini baada ya hapo tena Mashalove akatujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo aliposti video ambayo ikimuonyesha akiwa amelala kitandani na akionyesha kuwa tayari ameshafanyiwa surgery, yani upasuaji wa matiti pamoja na shepu kama alivyosema, pamoja na kuongezeka urefu. Kwenye posti hiyo aliandika caption ambayo ilikuwa ikisomeka: Mungu wangu asante sana, asanteni sana Watanzania kwa dua zenu, naendelea vizuri, nimemaliza salama upasuaji. Alafu kwenye posti hiyo pia alikuwa akiongea akionyesha kuwashukuru baadhi ya watu pamoja na kuwatia matumaini watu wake wa karibu ikiwemo familia yake. Sasa drop comment yako hapo chini kuhusiana na mchongo huu ambao Mashalove ameufanya, kama ni sawa kufanya mchongo kama huo au sio sawa. Mimi nimemaliza hivyo, naitwa Brain Slowly na hii ni Global TV.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.